Kwa Bugatti hamna kitu, ndio maana unaona kakimbia. Kwa Bugatti hamna kitu, ndio maana unaona kakimbia. Kaondoka kwa sababu hamna kitu.
Ati?
Ikaondoka kwa sababu hamna kitu.
Ndio Bugatti mimi navimba hapa.
Hamna kitu, hamna kitu, ndio maana kaondoka pale. Kule ni Bugatti tu, maneno mengi, hamna chochote. Hamna chochote, hamna mapenzi kule. Kuna mapenzi kule? Hakuna mapenzi kule, na kastuka. Hicho ndio kilichomstua pap, akaona mapenzi ni kule.
Pap.
Pap.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Rushaynah demu mzuri kama Mwarabu.
We.
Kuna sehemu katoka.
Yule demu eh?
Kwa demu kuna sehemu katoka.
Rushaynah huyo.
Rushaynah katoka sehemu. Sasa kula alikotoka baba, lazima Hamu aende taratibu. Harmonize lazima aende taratibu. Kwa sababu kula alikotoka kule inaonekana kuna kijindoa kilikuwa kimetengenezwa. Kuna kijindoa kilitengenezwa. Sasa yule inaonekana kama vile alifosiwa kukaa kule.
Rushaynah.
Rushaynah alifosiwa kukaa kule. Kule ilitakiwa Sky.
Kwa Bugatti.
Sina kwambia kule alifosiwa, kuna mtu alimsukuma sukuma akamweka kule, akatangaza kindoa cha hapa na pale. Sasa Rushaynah mwenyewe anajua nao wapenda, anajua vijana waliko vizuri.
Vijana.
Harmonize ameiva, yuko vizuri Harmonize. Na kwenye mapenzi yuko right. Yuko fresh kwenye mapenzi vibaya.
Ah, we.
Mimi sina kwambia Harmonize kwenye mapenzi wewe ugopa kabisa.
Ndio maana mwanadada kaenda kule.
Yaani nakwambia Rushaynah pale hatoki.
Na ameshapewa mpaka jezi bwana.
Sasa tunaona Anafanya mazoezi pale uwanjani pale kwa Harmonize.
jezi ya Konde Boy. Kwenye mjengo pale.
Kwenye mjengo pale. Kwa sababu kwenye mjengo una kila kitu, una mpaka bichi. Sawa eh? Sasa unafikiri atatoka? Atoke ende wapi? Yaani kwa vyovyote mimi naamini kabisa Harmonize ni mtu ambaye anajua mademu wazuri.
Hakosei kijana Makonde
Hawezi kukosea, atakosea kwa Rushaynah? Akosea kwa Rushaynah. Rushaynah ni kama Mwarabu. Demu mzuri, demu yuko vizuri, yuko safi kabisa. Na ndio maana naenda naye taratibu taratibu, kimya kimya.
Harmonize amekuwa ni mtu wa kupoint vifaa tu.
Yaani ni mtu ambaye analenga mademu wakali, analenga mademu amesimama. Hawezi kuchukua demu mbovu mbovu.
Wa kunyoosha huyo.
Mzee wa, yani mzee wa kunyoosha kabisa. Bana Hamo rafiki yangu anatisha kwenye kipande cha mapenzi. Kwenye kipande cha mapenzi aogopa kabisa. Kapola pale. Sina kwambia kahamisha mtu pale. Inatisha ile hali.
Na ukiangalia Harmonize watoto wakali kama hawa walikuwa wanaona kwenye TV tu zamani.
Yeah, of course ni hivyo yani, kwa sababu mademu wote walikuwa nao hawezi kumfikia yule demu. Sasa mwisho wa siku anatengenezewa, ananunuliwa kigari. Anazawadiwa kigari cha kutembelea.
Rushaynah.
Gari zuri la kutembelewa.
Atazawadiwa.
Hata asizawadiwe vipi? Wakati kwa Harmonize kule gari zimejaa. Rushaynah gari itasajiliwa kwa jina lake la Rushaynah 1. Sio 2 au 3 au 4. Rushaynah 1.
Kwa hiyo sasa hivi mwanamama abadilishe jina ajiite Rushaynah Konde.
Yani sasa hivi inatakiwa abadilishe jina ajiite Rushaynah Konde 1.
We.
Yani abadilishe jina ajiite Rushaynah Konde 1.
Rushaynah Konde 1.
Yeah, of course. Sio Konde 3 ama 2. Rushaynah Konde 1. Amerudi kabisa sehemu ambayo imeiva.
Na hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa mwanamama anaingia kwenye mahusiano na kijana Makonde huyo.
Yeah, of course. Na ni mara kwanza kabisa Rushaynah anaingia kwenye mahusiano na kijana mdogo, kijana ambaye ameiva, Konde 1, Konde Boy. Sawa, Harmonize ambaye ameiva yuko vizuri. Yani ndio maana unaona ameenda pale anacheza kama vile alikuwepo miezi 6, miezi 7. Ni muda mrefu.
Wapo wote.
Wapo wote, ni muda mrefu.
Manara analalamika sana.
Sasa asilalamike tena. Lazima alalamike, lazima alie.
Mimi ndio Bugatti mimi.
Sasa Bugatti, inawezekana kuna mtu aliforce kumpeleka yule mama pale.
We.
Aliforce kumpeleka yule mama, ataendaje pale? Ataendaje kwa Bugatti kule? Ataendaje kule? Anafaa kuwa naye yule. Yule mzee wetu sisi. Ataendaje kukaa pale? Lazima atafute kijana mdogo, kijana ambaye ni star, kijana ambaye ni yuko vizuri kwenye mapenzi.
Kwa hiyo Rushaynah sio level za Manara.
Yeah, of course, of course. Yeah, of course. Na kitu kingine mabinti mimi napenda kuwaelekeza tu mabinti wengi.
Waelekeze.
Mabinti wengi, madada wengi wanapenda kwenda kwa wazee. Kwa nini? Mnapenda nini kwa wazee? Au mnapenda kwa sababu mnapewa pewa vifungu vya hela hela vya hapa na pale? Mapenzi hakuna kwa wazee babu. Hakuna mapenzi kwa wazee.
Yako kwenye ujana.
Mapenzi hapo kwenye ujana. Wewe unapokuwa mzee, wewe unafanya kazi ya kutoa toa hela. Sawa, lakini vijana wanatoa mapenzi ya kweli. Sasa Hamo anavyokifanya, Hamo anachokifanya, anatoa mapenzi ya kweli. Yeah, of course.
Ndio maana mwanadada akasogea pale.
Yeah, ndio maana kasogea pale. Kasogea pale, anajua kabisa kwamba hapa nishakutana na vitu kama hivi, mashine ilikuwa iko vizuri, penzi lilikuwa safi, kwa hiyo huku niliko huku kwa mzee huku hakuna chochote. Hakuna chochote.
Kwa hiyo kule kwa Bugatti zilikuwepo tambo tu.
Kule tambo tu na 200 200 unapewa senti senti, unataka simu unachukuliwa simu, unataka hivi, unataka kula vizuri na nini, unapelekwa sijui shopping za hapa na pale, mara umepelekwa bichi, mizunguko ya namna hiyo unaweza kufanyiwa. Sawa, lakini tukiingia kwenye kipande cha mapenzi hamna kitu. Hamna kitu.
Kwa hiyo Rushaynah ndoto yake ya ndoa ipo kwa Harmonize na wala sio sehemu nyingine.
Yeah, of course, yani Rushaynah ndoto yake ya ndoa iko kwa Harmonize, na kwa vyovyote vile aangalie tu tabia za Harmonize zikoje, aende sambamba na Harmonize. Of course muda sio mrefu, sawa, ndoa itatangazwa na sherehe kubwa.
Eh?
Ndoa itatangazwa na sherehe kubwa kwa Hamo.
Ni ndoa ya Kimakonde hiyo.
Ndoa ya Kimakonde inajumuisha na ndoa ya Kiislamu, ndoa kubwa. Shaina kwanza, Shaina ana asili ya Kiarabu kama Mwarabu. Angalia jinsi anavyoiva, alivyopendeza. Tena alivyozika Konde Gang kule ndo kapendeza zaidi. Yuko juu, yuko vizuri yani. Yeah, of course yani.
Au sio?
Kabisa kabisa yani. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Rushaynah amfanyie matendo mazuri Harmonize ili aweze kutangaziwa ndoa muda sio mrefu.
Ni mwana
Ifanyike ndoa kali, ndoa kubwa kwa master wa muziki.
Kajala anazidi kuumia tu.
Kajala ndo anachanganyikiwa sasa.
Ati?
Kajala ndo anachanganyikiwa.
We.
Kajala ndo anachanganyikiwa.
Kichwa kinauma huko.
Kichwa kinauma, haelewi.
Mama Paula we.
Ni Mama Paula kitu yani kimeniondoa mimi Konde Gang. Kwa nini nisingebaki pale? Huyu mtu anabahatisha watoto wakali, watoto wazuri ambao hawazazaa hata mtoto mmoja. Sasa uoni kama ni hatari? Yeye alikuwa na watoto mzigo, sawa, na alikuwa na kijinafasi kile akapata kijinafasi. Sasa amekiripuka akakimbia, wanakuja watoto wakali sasa wenye asili ya Kiarabu.
Vifaa.
Vifaa vikali ambao yani hawajazaa mtoto.
Kwa hiyo Kajala aache majungu.
Sasa yani amekwisha.
Eh?
Labda kutana na mzee. Kajala kutana na mzee, lakini sio vijana tena. Vijana tena hakutana nao. Zari lilitokea pale. Sasa kama alishindwa kufanya mazuri, sawa, tabia nzuri, akaleta mambo ya kunjunga, akakimbia na kukimbia. Hiyo imetoka hiyo. Kabisa imetoka hiyo.
Harmonize afanye jambo gani sasa baada ya kukaa kwa bibie huyu Rushaynah mrembo kweli kweli mwenye asili ya Kiarabu? Harmonize afanye jambo gani kubwa kwa huyu mwanamama?
Mimi ninachotaka kumshauri Hamo,
Konde Boy.
Hamo Konde Boy, umiza kichwa, umiza kichwa, hakikisha umtafutie zawadi, umtafutie zawadi kali, mlinde, mbebe, tafutie gari kali ya kutembelea first, sawa, na uhakikishe kwamba unamweka sehemu nzuri ili aweze kuishi vizuri na aweze kuwa na wewe kwa muda mrefu.
Ni kweli kwamba Harmonize kanyang'anya mke wa Manara?
Hawezi kunyang'anya. Yule mwanamke kaondoka yeye kama yeye bwana. Ya kamfuata Hamo yeye kama yeye, kamfuata Harmonize yeye kama yeye. Hamo hawezi kwenda kumnyang'anya. Sawa, lakini kwa sababu zile swala la penzi limeanza muda mrefu, sawa, na yule aling'ang'anizwa apelekwe upande wa pili kwa mtu mkubwa kule. Yeye mwenyewe kaumiza kichwa, kachomoka yeye mwenyewe, kaenda kumtafuta Hamo. Harmonize yuko wapi? Yuko wapi? Karudi kwa Harmonize fresh kabisa, safi kabisa. Kwa hiyo sio kusema kwamba Harmonize ameenda kumpora, hawezi kumpora. Harmonize ni master bwana. Harmonize ni star. Sasa kama ni star, wa mademu kama wale wazuri wanamuona. Sasa kama wanamuona, kwa nini wasiende? Na sio huyo tu, anaweza kawa na wapo wengine wakali zaidi. Sawa.
Kwa hiyo kuna wadada wengine wanatamani kupoa pale kwa Konde Boy.
Yeah, of course, yani kuna mademu wazuri na wakali wanaitaka ile nafasi ya Harmonize.
We.
Wanaitaka ile nafasi ya Harmonize.
Wachezee kifua cha Harmonize.
Sasa yeah, of course, yani ni hivyo yani. Wachezee kifua cha Harmonize.
Wapo wadada wa aina hiyo.
Kibao yani wapo mzigo, yani anachagua yeye mwenyewe kwamba huyu sawa, huyu si sawa, huyu sawa, huyu sawa, huyu fresh. Ndio maana unaona wanakwenda kwa mbio.
Au ndio maana Harmonize muda mwingi sana anatembea kifua wazi, anatamanisha mademu.
Yeah, of course ni hivyo yani, kwa sababu kwanza ni mtu wa mazoezi, sawa, ni mtu wa gym, ni mtu wa mazoezi ya kukimbia, sawa, ni mtu wa mazoezi kibao yani. Kwa hiyo chest nakuta iko vizuri, unaona hata kama akikaa chest, akikaa kifua wazi, hakuna tabu yani, yuko vizuri. Tena hapo ndo mademu kibao ndo atamfuata kweli kweli yani. Yani baba inatisha.
Labda mwanamama Rushaynah unampa asilimia ngapi sasa kwenye penzi la Harmonize?
Mimi nampa 100%. 100% kwenye penzi la Harmonize. Afanye atengeneze tabia zile ambazo Harmonize anazipenda, kama kweli yuko na Harmonize fresh, ili aweze kuwa naye kwa muda mrefu na aweze kuhakikisha kwamba atafanyiwa mambo makubwa zaidi. Atafanyiwa mambo makubwa zaidi. Sio msanii, lakini yule msanii mkubwa atakayekuwa naye atamshirikisha kwenye nyimbo zake. Yaani ni sekunde tu. Sasa hivi Rushaynah sasa hivi amekuwa maarufu sasa.
We.
Nchi nzima sasa inamtambua kwa sababu ameenda kwa Konde Gang, ameenda kwa Konde Gang kwa Harmonize. Sasa kwa staili hiyo ataacha kuacha kumpenda zaidi Harmonize? Lazima ampende zaidi Harmonize. Sasa tunachomshauri kwamba amfanyie mapenzi mazuri, mapenzi makali, ili aweze kupata zawadi ya gari nzuri, kupata mazawadi ya fedha, akaunti yake inaweza ikawa iko vizuri, yani akatengenezewa mazingira safi kabisa yani.
Unadhani Rushaynah kule kwa Haji Manara vitu gani ambavyo anaweza kawa enjoy zaidi?
Ah, kule hamna kitu.
Eh?
Hamna kitu, ata enjoy nini sasa? Kule ata enjoy nini? Kule alikuwa anapewa 200 200 ya kula basi, ya kushinda umekula basi.
Bugatti.
Yeah, kwa Bugatti kule hamna kitu. Kwa Bugatti hamna kitu, ndio maana unaona kakimbia. Kaondoka kwa sababu hamna kitu.
Ati?
Ikaondoka kwa sababu hamna kitu.
Bugatti.
Eh, sasa Bugatti nani? Bugatti maarufu?
Ndio Bugatti mimi navimba hapa.
Hamna kitu, hamna kitu, ndio maana kaondoka pale. Ndio maana kaondoka pale. Sasa kaondoka na kwenda Konde Gang. Maisha safi, maisha fresh. Huyo kwa namna moja ama nyingine ndio maana kastuka, akakimbia kaondoka kabisa mazima. Yeah, of course yeah.
Bugatti hana lolote kabisa.
Mimi nimefurahi sana swala la yule dem kuondoka kule kwa Bugatti kule kuja kwa Konde Gang.
Unasema?
Mimi nimefurahi sana yule dem kuondoka kule kwa Bugatti kule kuja Konde Gang.
Nimefurahi sana.
Nimefurahi sana. Yani fresh kabisa yani.
Moyo mweupe kabisa.
Moyo safi kabisa yani. Yani nimefurahi nikaona huyu mbona alikuwa anachelewa? Huyu mbona alikuwa anachelewa kukaa kule? Alikuwa kuna mapenzi gani kule? Hakuna mapenzi. Mapenzi yako huko kwa Harmonize.
Kule tambo nyingi, mambo ya Bugatti tu.
Kule ni Bugatti tu, maneno mengi, hamna chochote. Hamna chochote, hamna mapenzi kule. Kuna mapenzi kule? Hakuna mapenzi kule, na kastuka. Hicho ndio kilichomstua pap, akaona mapenzi ni kule.
Pap?
Pap, kastuka, katoka kabisa mazima. Usinifuate fuate, usinifuate fuate, we baki hivyo hivyo. Baki hivyo hivyo sababu hakuna mapenzi, hakuna chochote. Kwa hiyo kwa mmoja mwingine mimi nampa hongera na mimi nimefurahi sana swala la kuondoka yeye kule kwa Bugatti. Hamna kitu.
Mpe pole Bugatti.
Eh?
Mpe pole Bugatti.
Sasa nimpe mimi nishampa pole mara kibao, nishampa pole mara kibao. Bugatti pole sana kwa aliyokupata, lakini amekupata ni sahihi, na yule aliondoka huko ana akili nyingi. Ana akili nyingi.
Rushaynah.
Rushaynah ana akili nyingi, ndio maana kaondoka kule. Yeah, of course mimi nampa hongera kuondoka sana. Yaani nampa hongera kuondoka kule kwa Bugatti.
Bakari huyo.
Rushaynah nampa hongera kuondoka kwa Bugatti. Kwenda kwenye Konde Gang. Hatari kule ndio kutakuwa na mapenzi safi, mapenzi yamenyooka. Atafanyiwa fresh yani. Na zawadi kubwa itakuja. Yani of course yani hivyo yani.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.